Moja ya stori ambayo imetrendi sana kwenye masikio ya watu na inazungumziwa sana baada ya Jokate Mwegelo na Fred Vunja Bei, baada ya Jokate Mwegelo bana kumposti Fred Vunja Bei kwenye mtandao wa Instagram bana na kuandika vimaneno fulani ambavyo alikuwa anamtakia siku ya kuzaliwa, lakini watu wengi wamezungumzia swala hilo bana la Jokate. Wengi wao wamefurahi, wengi wamefurahi baada ya Jokate kumposti Vunja Bei. Unaona bana, leo hii Jokate ameacha watu midomo wazi mara baada ya kumposti Fred Vunja Bei na kumtakia siku njema ya kuzaliwa pamoja na siku ya baba duniani. Ikumbukwe leo bana ni siku ya baba duniani. Kama we ni baba bana, leo ni siku yako. Enjoy your day. Baba wote duniani, furahieni siku yenu bana, unaona. Lakini bana Jokate ameandika kwenye caption alivyoweka picha hiyo, aliandika caption hii hapa: Happy Father's Day and the new age, Mshua Master FFN, Yesu akutunze, leave me, live alone, live alone, azidi kukubariki, azidi kukubariki mpaka ushangae. Yesu azidi kukubariki mpaka ushangae. Unaona maana kama kawaida wabongo huwa wanataka kupewa kichwa tu, then habari nzima wataandika wao. Unaona bana, ukipitia komenti kadhaa kwenye posti hiyo, kuna watu wamefurahi sana kuona Jokate amemposti Vunja Bei. Pia wapo ambao wameanza kuamini kwamba Jokate na Vunja Bei wapo karibu sana. Mara kadhaa wamehusishwa katika skendo ya mahusiano wa mapenzi, yaani kwenye mahusiano, yani wawili hao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini hakuna udhibitisho wowote maana kwamba wawili hao ni wapenzi. Hamna uthibitisho wowote kwa wawili hao ni wapenzi. Mpaka sasa hivi wawili hawa wanatambulika kama kaka na dada. Wawili hawa bana tunatambua kama kaka na dada, japo kuna viashiria fulani hivi ambavyo watu huwa wanaamini kuwa wawili hawa bana ukaribu wao huu ni wa kimapenzi, lakini hatuna udhibitisho kamili. Lakini Oprah OG Master, lakini huyu hapa alikuja akasema watu walianza kushusha komenti zao, lakini huyu hapa alikuja ye Auntie Ezekiel ye, lakini Juma Lokole wa moyo nimependa tu ghafla, wa moyo nimependa tu ghafla bana. Juma Lokole huyo. Lakini J Maudaku alo, J Maudaku alikuja akasema alo, lakini huyu hapa alikuja nyumbu aliyepooza ni Jokate haki nampa. Nyumbu aliyepooza ni Jokate haki nampa. Oho master. Master Gailo, Master Gailo huyu alikuja akasema hivyo. Lakini Helen Baba Kijacho, huyu Helen alisema Baba Kijacho, lakini more life big brother. Lakini huyu hapa alikuja akasema more life big brother, brother, lakini love is beautiful. Huyu hapa alikuja akasema love is beautiful. Watu unasikia komenti zao zenyewe zinaashiria kuwa wamefurahishwa na kitendo hicho. Hey makubwa haya, lakini huyu hapa alikuja hey makubwa haya, nyie njooni huku. Huyu akaja akasema njooni huku, lakini kimeumana tayari. Huyu alisema kimeumana tayari. Komenti za wabongo, huyu alisema komenti za wabongo da mkinga mchawi, mkinga mchawi, tutafute tu hela. Mkinga ni mchawi, tutafute tu hela mezani da Gailo huyu bana. Mkinga mchawi, tutafute tu hela mezani da Gailo huyu bana. Lakini happy birthday to you dear boss, happy birthday to you dear boss. Huyu alimuishi na kumtakia. Lakini huyu hapa wao kaka yake pesa heshima mjini, happy birthday and happy Father's Day. Jamani, kaka yake pesa heshima mjini na spendi ni more than, na spendi ni more than. Kumekucha, huyu alikuja akasema kumekucha. Lakini Vunja Bei, huyu alikuja akamuita Vunja Bei. Lakini utamu, vipipi vya utamu haya njooni. Unaona huyu hapa alikuja akasema ya kwamba mheshimiwa kachoka kujificha ficha, penzi kikohozi, chezea lungu la Fredi wewe. Mheshimiwa kachoka kujificha ficha, penzi kikohozi, unachezea lungu la Fredi wewe uwi nyie. Lakini huyu hapa alikuja akasema uwi nyie, mbona nimechanganyikiwa. Huyu hapa alikuja akasema mbona nimechanganyikiwa. Lakini huyu hapa Lunonge Lweki. Lakini huyu hapa alisema Lunonge Lweki. Lakini ila jamani kuna watu wanachekesha. Huyu hapa ila jamani kuna watu wanachekesha. Tulisoma club tushajiongeza. Tulisoma klabu tushajiongeza. Lakini huyu hapa mapenzi yalijificha jamani. Huyu hapa alisema mapenzi haya yalijificha zamani jamani, lakini mimi nilijua ni vya kuzua kumbe. Mimi nilijua ni vya kuzua kumbe, lakini wamepambana sana da, mwisho wa siku ameona tu afunguke. Lakini huyu hapa aposti kuna muujiza huyu nini kimetokea, anaposti kuna muujiza huyu nini kimetokea. Lakini wanaohitaji, unaona, wanaohitaji kujua story hii kiundani zaidi, da haki ya Mungu Fredi umeniwahi bana, karibu kwenye ukoo wetu. Lakini huyu hapa alisema karibu kwenye ukoo wetu. Lakini huyu hapa alikuja kusema ya kwamba mi napenda haya mambo, mimi napenda haya mambo jamani, nilikuwa nasubiri posti yako kwa hamu. Asante mrembo wangu Jojo kwa kukata kiu yangu, nimefurahi bana. Mi napenda haya mambo. Asante mrembo wangu Jojo kwa kukata kiu yake. Lakini huyu hapa penzi kikohozi, penzi kikohozi. Lakini huyu hapa Baba K, Baba Kijacho kama Baba K, happy Father's Day. Huyu hapa Baba K kama Baba K, yani Baba Kijacho kama Baba Kijacho, happy Father's Day to him. Naona ameamua kuvunja minong'ono safi sana. Naona ameamua kuvunja minong'ono safi sana. Happy wa wilaya, happy wa wilaya. Hapa ndipo ninapokata tamaa, hapa ndipo ninapokata tamaa, hapa ndipo ninapokata tamaa. Lakini Wakinga oye, Wakinga oye, oye. Lakini huyu hapa alikuja akasema Mheshimiwa Samaleko, Mheshimiwa assalamu alaikum, wa alaikum salam bana, happy Father's Day. Lakini huyu hapa ujumbe mzuri kutoka kwa DC mwenye wilaya yake na mtu wa watu. Ujumbe mzuri kutoka kwa DC mwenye wilaya yake na mtu wa watu bana. Watu wameweka komenti hapa na. Lakini huyu hapa alikuja akasema happy Father's Day. Lakini wao nimefurahi Jojo, nimefurahi, hongera mheshimiwa, hongera mheshimiwa, mwaka huu tutashuhudia mengi. Alikiba njoo uone. Mwaka huu tutashuhudia mengi. RK njoo uone. Alikiba alitakuwa amepumzika jana, alikuwa na mechi. Sema happy birthday baba Kijacho wangu, unazungusha zungusha nini? Happy eti sema happy birthday baba Kijacho wangu, unazungusha zungusha nini? JOKTI unazungusha zungusha nini jamani? Uwi kumbe kweli, uwi kumbe kweli anafanana sana na Mheshimiwa FM. Lakini kipindi cha nyuma cha Safari FM kiangaliwe upya katika pita pita zake bana. Lakini kumekucha. Lakini huyu hapa alikuja akasema vu papa, mmeposti baba ako wa pekee ako mkuu. Lakini huyu hapa alikuja akasema we naye kujidhalilisha tu, we naye kujidhalilisha tu. Sasa kwa mwanaume gani kila kukicha yupo kwenye apartment za Mlimani City anazagamua malaya ka kwa mwanaume gani kila day yupo kwenye apartment za Mlimani City anazagamua malaya ka. Lakini huyu hapa alikuja akasema anga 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 bana, watu wengi wamefurahia na kitendo hiki. Lakini huyu hapa alikuja akasema wabongo tupe kichwa cha habari tu, habari kamili tutaikamilisha wenyewe. Huyu hapa alikuja wabongo tupe kichwa cha habari tu. Lakini vijana muwe watulivu, huyu hapa vijana muwe watulivu, watu wanajua kwa sura fulani foleni ilivyo. Vijana muwe watulivu, lakini watu wanajua kwa sura fulani hivi foleni ilivyo. Je, mpenzi msikilizaji, hebu weka komenti yako hapo na wewe kama unamtakia Happy Father's Day Fred Vunja Bei na mtu wako wa karibu. Kama wewe ni mwanaume, enjoy Your day. Na leo ni siku ya wanaume duniani, tuenjoy siku yetu bana. Weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, lakini kama huja subscribe, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele.